Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ya kwanza, basi jiandae kuomba maombi ya kushindana. Hatushindani na mtu, tunashindana na ulimwengu wa giza. Na somo hili ni kupigana vita vya kiroho. Kitabu cha Injili ya Yohana, Injili ya Mathayo sura ya 5 na mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana hao watashibishwa. Nimekuwa nikisema vingi katika masomo mbalimbali ninayoyafundisha. Na katika masomo hayo kuna vitu ambavyo naamini vimekuwa vikikusaidia katika vita vyako vya kiroho na hata maisha yako ya kimwili na kiroho pia. Nimefundisha masomo ya vita vya kiroho, jinsi gani unaweza ukapigana vita vya kiroho na Mungu ameweza kukusaidia. Kuna njia kadha ambazo tutazitumia ili tuweze kufanya maombi ya kushindana, na Biblia inazitaja kama njia hizi za kupigana vita vya kiroho kuwa ni maombi ambayo yatakusaidia. Kwanza, kuna jambo moja au njia moja ambayo mwanadamu ambaye ameamini au amemwamini Kristo anaweza kuitumia katika vita vya kushindana kiroho. Maombi yoyote tunayoyafanya ni vita kati yetu na ulimwengu wa giza. Kwanza, njia ambayo natakiwa kuitumia ni kufunga na kufungua. Kwa hivyo tutaanza na kufunga na hatimaye tutafungua. Tunafunga nini? Tunafungulia nini kwenye maisha yetu? Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Tunaona Bwana Yesu anatoa mamlaka kwa kanisa liweze kufunga. Kitu gani ambacho kimeandikwa katika Injili ya Mathayo sura 16 hadi mstari sura 16 na mstari wa 19? Basi tafsiri iliyoandikwa ndio tutakayoitumia katika vita vyetu vya kiroho au maombi ya kushindana na ulimwengu mwingine wa giza. Yesu anamwambia Petro, ambalo ni kanisa sasa, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo tunao ufunguo wa ufalme wa mbinguni ili tuweze kufunga mamlaka zozote za giza zinazotuonea. Watu wengi wanaishi kwa kuonewa pasipo kujua, na hawajui cha kufunga. Wanadhani kufunga ni kufunga chakula. Huu ufunguo ambao Yesu alisema, nami nitakupa funguo za ufalme, lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Maana ya kufunga si kujinyima chakula, ni kufunga mamlaka nyingine iliyo kinyume na maisha yako, iliyo kinyume na maendeleo yako, iliyo kinyume na mamlaka yako au mafanikio yako.
Jana nilieleza hivi, watu wengi wanafikiri uzima wao uko mbinguni. Kama uzima wako ungekuwa mbinguni, basi usingekuwa unaponywa au unaishi. Lakini uzima uko ndani yako, unatakiwa kutumia mamlaka na funguo za kufunga yale ambayo yangeweza kuondoa mema ya Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Nafikiri hamjaelewa. Mmeelewa hamjaelewa? Mmeelewa? Nami nitakupa funguo. Hivi funguo zinaweza zikafunga chakula? Swali nauliza. Unaweza ukafunga kinywa usile kwa funguo. Funguo maana yake ni chombo kinachotumika kufunga aidha makufuli, aidha minyororo, aidha milango, aidha madirisha, ili mradi kitu chochote kifungwe. Na jioni ya leo tunaenda kufunga mambo mabaya ambayo yamekusudiwa kutoka pembe kuu nne za dunia kwa ajili ya kukushambulia. Kuna upepo mbaya unaovuma, unaweza ukakufika ukakupiga, lakini unayo mamlaka, unazo funguo za kuufunga huo upepo unaotoka pembe kuu nne za dunia. Una uwezo wa kufunga mapepo yasije kwako. Una uwezo wa kufunga wachawi wasije nyumbani kwako. Una uwezo wa kufunga majini yasije kwenye maisha yako. Una uwezo wa kufunga watu wabaya wasiendelee kukutesa. Haleluya. Hii ni njia yenye vipengele vingi ambavyo tunaweza tukaangalia vipengele viwili ambavyo tunaweza tukavitumia ili mteule wa Kristo aweze kufunga na kujua maana ya kufunga na kukataa mambo mabaya au jambo lolote lisikujilie. Kufunga ni kuzuia vitu ambavyo vilikuwa vimekusudiwa vije kupata vibaya. Mambo mabaya ambayo adui alikuwa ameyapanga yaje yakupate, tunatumia funguo za ufalme ambazo ni mamlaka ya ufalme ili kuzuia au kukatalia vitu vibaya visitujilie. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia kufunga, haina maana kwamba ujitese ili Mungu apate kukukubali au kukupa majibu ya maombi yako. Tunafunga mambo mabaya na kuyakatalia mambo mabaya ambayo yalikusudiwa kuja kutupata na kutuharibia maisha yetu. Kwa hiyo kipengele hiki cha maana ya kufunga ni kuzuia, ni kukatalia na kuweka ukigo au mipaka juu ya yale mabaya ambayo yangeweza kutujilia. Kanisa limepewa mamlaka ya kutumia funguo za ufalme. Hakuna mtu anayeuona huo ufunguo. Hata nikikwambia huo ufunguo ambao alipewa na Petro uko wapi? Wakatoliki wanasema ufunguo aliopewa Petro ndio papa wa kwanza aliyepewa huko pale Roma. Ina maana huo ufunguo unafungua kupitia Roma, wanadamu wote hawawezi kutumia huo ufunguo. Biblia inazungumzia kanisa, haimzungumzii Petro. Yesu anasema nami nitakupa funguo za ufalme. Huu ufunguo wa ufalme ni kila mwanafunzi wa Yesu ambaye jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima anaweza kuutumia kufunga mambo mabaya. Tunaweza tukafunga ajali. Tunapoomba hapa, ngoja nikwambie, usipate shida. Tunapoomba hapa, tunaomba maombi ya kabla kuzuia mambo mabaya yasitupate. Unaweza ukasafiri hata bila kuomba, ili mradi umshukuru Mungu, unamwambia Mungu nakushukuru umeniamsha salama, najikabidhi mikononi mwako, naondoka. Utaenda utarudi, na wala gari hata ikipinduka unabaki, kwa sababu tunatumia mamlaka za ufalme. Haleluya. Kwa tutaona ni jinsi gani tunaweza kufunga, kuzuia, kukatalia Vifo na hata maadui walipokuinukia. Kwa mfano kama mimi hapa ninayetumika kwenye madhabahu hii, mimi ninakutana na vita vingi, na wanaweza wakatumika watu walioko humu kunishambulia, kusema maneno, yaani kuhakikisha wananichonganisha na watu, mke wangu, watoto, hata ndugu. Lakini kwa sababu mimi ninajua kwamba ulimwengu ule hata kama utaleta maajenti wakakaa humu, hauniwezi kwa sababu haunijui na wewe haukujui na wala hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anaposema nami nitakupa funguo za ufalme ili kuweza kukatalia au kuzuia vitu vibaya visitokee. Ni mambo mangapi ambayo yalikuwa yamekusudiwa yatokee kwako lakini hayakufanikiwa? Ni kwa sababu ya huo ufunguo unaotumia kukatalia, kuzuia ili jambo lisitokee. Yako mambo mabaya ambayo yalikusudiwa yatokee, lakini Mungu amesababisha mambo hayo yasitokee, kwa sababu anasema lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa juu wapi? Mbinguni. Kuna watu walikuwa wafe jana lakini hawakufa. Kuna watu walikuwa wapate ajali jana lakini hawakupata ajali. Ni kwa sababu ya zile funguo za ufalme zinazotumika kupitia maombi ya kufunga, sio kufunga chakula. Tunapokatalia, jana tulitumia neno la Mungu la ukombozi. Wewe unaweza ukafikiri hatujaomba jana, ukasema jana sikuona kama baba alikuwa na power. Power ipo, sio lazima kuwepo na mtikisiko. Ili mradi umetamka neno la Mungu ambalo linatoka kwenye kinywa chenye mamlaka kutiisha. Tunapozungumza tunatiisha mamlaka zingine. Sisi hapa tunapozungumza kuna watu wanatolewa kuzimu, wanakuja hapa wanaokoka. Ile ni mamlaka tuliyonayo ya kufungua milango ya kuzimu inafunguka. Haleluya. Kwa hivyo tafsiri ya kufunga ni kuzuia jambo baya lisitokee. Kufunga ni kuzuia mambo ambayo shetani ameyakusudia kwetu, na kila lililopangwa liweze kukupata unaweza kulizuia au ukalizuia lisije kukutokea. Nimeona la kwanza ni kukatalia jambo lisitokee, na jambo la pili ni kuzuia jambo lililopangwa na shetani na ulimwengu wake likupate lisikupate. Angalia laana ngapi ambazo watu wamesema tutaona. Hayo ni maneno yanayotoka kwenye vinywa vya adui kupitia watu unaowajua, kupitia maadui au watesi. Na wanaposema tutaona, maana yake ni maapizo na ni laana kwako, ili chochote kitakachokuja kikupate wafurahie. Lakini kwa sababu tunapoomba yale mambo yote yanayeyuka, mambo yote yanayeyuka. Hata kama baba yako atakulaani, Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Walaani mpaka asubuhi, wakesha wanachunama wanalaani, haitakupata hiyo laana kamwe, maana tuko kwa ajili ya kuzuia. Kuna watu hapo mnaitwa wachawi wakati sio wachawi, si ni kweli? Kuna watu wanaweza kuinukia mtaani wakasema huyu bibi mchawi. Wapo mitaa mingi hapo wanasema bibi huyu inaonekana mchawi, lakini tukija kuomba unashangaa yale maneno waliokuwa wanazungumza yananywea na wanaanza kuogopa. Kinachoyeyusha ni nini? Ni ile nguvu ya mamlaka kutoka kwenye ulimwengu wa roho wadogo, na pale ambapo tunapotamka mbingu inathibitisha kwamba watoto wangu walikuwa mahali wakafunga na kuzuia vitu visitokee kwa huyu bibi, havitokei. Haleluya. Niliwahi kuambia siku moja watu fulani hapa Kahama wakakusanyika, wa dini na wasiokuwa na dini na wachawi wote wakaambatana, wakasema huyu mtu ametushinda, tumemjaribu kwa uchawi ametushinda, sasa tumuendee kwa ujambazi. Wakashinda. Wakaja kichawi wakakosa hata mlango wa kuingilia pale. Walipokuja na bunduki walifukuzwa na kichomi, alikuja kuchukua viti majira ya saa 7. Walikuwa pale wanahangaika hata waone mlango wa kupandia. Wakakimbia na bunduki zao. Wakaja kichawi wakapotea hapo hapo. Wakati wamekaa Kweli mimi ni mchawi. Hata Yesu aliitwa mchawi, si ndio? Yesu aliitwa mchawi. Unajua, unapolitumia jina la Yesu ndio mamlaka tuliyopewa. Neno la Mungu ndio ufunguo wa kufungua vilivyo mbinguni, kufunga vilivyoko mbinguni, kufunga vilivyoko duniani, kufunga vilivyoko mbinguni. Tunaweza tukazuia chochote kile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, watu wanafikiri uchawi. Sisi hatutumii kitu chochote, tunatumia mamlaka lililopewa kanisa, funguo za ufalme. Unamwambia mchawi, leo ninakufunga nyumba yako utaiona. Siku moja niliwahi kuambia mzee mmoja wa Kichaga, alikuwa mrongo. Aliponiuzia pale nyumba kiwanja, na kile kiwanja aliogopa kukijenga kwa sababu alikuwa anakaa mama mchawi, mganga wa kienyeji yake alikuwa amebobea. Alipanda mnazi ulikuwa ni mrefu sana, lakini haujawahi kuweka hata maua wala hata kuweka mnazi. Kwa hiyo alikuwa anauogopa hata huo mnazi, wakasema ni alama ameiweka ili mtu yeyote atakaye kuja kujenga hapa afe. Mimi nikajenga, nilileta greda, wakabomoa, wakasaga kile kiwanja, nikajenga kwa muda wa mwezi mmoja, ikaisha nyumba. Mwezi wa pili nikahamia. Nilipohamia, mke wa yule baba akasema, hamtakaa hapa, mtakufa. Kwa sababu tulikuja kujenga kanisa la muda mahali pale, tukawa tunaimba, tunaombea wagonjwa. Kwa hiyo ikawa kero, kwa nini tumeweka kanisa? Ulimwengu wao wa giza tumeuingilia na tumeupiga. Wakasema tutakufa, hatukufa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nafikiri walitoka nje kuja kuniroga. Yule mzee akaja kuniambia, usiku nilitoka nikakuta nyumba imezungukwa na watu wengi, kwani mlikuwa mnafanya nini? Nikasema tu afya yako irejee, watoto wako nyumbani wale washibe waende shule wafanikiwe, mke wako azae tena awe mama tini na mzuri. Si ndio mapenzi ya Mungu? Kufanikiwa, kubarikiwa, kuwa na afya bora. Jana hapa tulisoma, anasema nitakurudishia afya yako. Kwa nini aturudishie afya kama anatuchukia? Kwa nini Mungu ameamua kutotupiga maradhi aliyowapiga wa Misri? Kwa sababu anatupenda. Na kwa kuwa Mungu anakupenda, ndio maana amekupa mamlaka ya kufunga na kufungua. Kwa hiyo ukiitumia hiyo mamlaka ya kufunga na kufungua, wewe baada ya kulala macho unakosa usingizi, ulale. Leo nitakuombea ulale usingizi. Ulale. Kuna watu hawalali humu, jicho kodo saa 8. Ule usingizi ukishaisha, basi analala, anahesabu mabati, anapiga miayo. Mwisho utakuwa mwanga. Wangapi wanataka kuwa wanga? Hamtakuwa wanga katika jina la Yesu. Tutawaombea mfunguliwe, mlale usingizi. Ukianza kukosa usingizi, linakuja tatizo la ugonjwa wa akili. Madhara ya kukosa usingizi ni kuwa kichaa. Unaanza kuwa na mental. Ndio unaanza kuona watu hawakupendi, ndio unaanza kuona wachawi, ndio unaanza kuona sijui nini, yaani unaanza kuona maruerue. Na unapenda kupewa taarifa mbaya. Ukichaa ni ugonjwa wa akili unaosababishwa na mtu kukosa usingizi. Kwa hiyo unatakiwa ulale. Sawa sawa. Utaniuliza wewe Mwemezi, mbona unaendeshaga gari usiku kucha? Mimi sio wewe, mimi nina agano na Mungu. Wewe jaribu kutembea usiku uone kama utakufa. Mimi naendesha gari toka hapa mpaka asubuhi sijalala. Sasa jiulize, wewe unaweza ukalala unaendesha? Watu wa malori wanapaki, mimi sipaki. Wa magari madogo wanapaki, mimi sipaki, na sijalala hata mchana. Naweza kafanya kazi hapa, nikahubiri, nikaombea wagonjwa, nikawasha gari nikaenda. Usiku kucha nimo barabarani.
Ambacho Mungu amekikusudia kitokee kwenye maisha yako. Kwa mfano hapa, kile ambacho Mungu amekiruhusu kitokee ni uzima wako, ni kurejeshewa afya yako, ni baraka zako za rohoni, ni baraka zako za mwilini, ni upendo wa Mungu ambao wewe umeukubali, umeupokea, ni msamaha wa Mungu kwako ambao umeukubali ukaupokea. Kwa hiyo Mungu anaruhusu jambo mema au mambo mema yatokee kwa sababu umemruhusu Mungu katika kile alichokusudia kitokee kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kuona mapenzi ya Mungu yanatendeka juu ya maisha yao? Wangapi wako tayari kuona mambo mema ambayo Mungu ameyakusudia yatokee yanatokea? Kwa hiyo kipengele hiki tutamruhusu Mungu katika kile alichokipanga kitokee. Maana yake unaporuhusu kilicho haki yako kiweze kukujia, ambacho kilikuwa kimezuiliwa na mamlaka ya giza kiweze kutokea. Tia maombi ya kufunga au kushindana. Mungu ana mawazo mazuri na sisi. Ukienda kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, ili niweze kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Siku zako za mwisho ni hapo ulipogota. Umewaza hujaona majibu, umeomba hujasikiwa, umelia hakuna mtu aliyekufuta machozi, umewaza mpaka ukachanganyikiwa, umefika mwisho, umefika njia panda, umekwama, umegota. Ndio siku zako za mwisho. Mungu anasema, tazama mawazo ninayowawazia ninyi si mawazo mabaya, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini. Unalo tumaini kwa Mungu kwamba anaenda kutenda mambo mema kwa ajili yako? Uko tayari Mungu aruhusu kila alichokikusudia kije kikupate? Uko tayari kupokea mema kutoka kwa Mungu ambayo Mungu aliyakusudia tangu awali, tangu misingi ya ulimwengu? Maana anasema tangu wale aliowajua tangu asili, aliwajua tangu asili, akawaita, akawachagua, akawakirimia jina lilipitalo majina yote, jina la Yesu, akawapa utajiri kupitia huyo Yesu ambaye amekuja kututajirisha kutoka katika hali ya uduni na dhaifu, kutuimarisha na kututia nguvu, ili sisi tuweze kwenda mbele na kuendelea kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo kipengele cha kufungua ni kufungulia mambo mema ambayo yalikuwa yamezuiliwa. Kwa mfano hapa kuna mtu ameahidiwa kupata mtaji na kaambiwa njoo siku fulani, akaenda. Siku ya pili akarudi tena akapigwa tarehe. Siku ya tatu amepigwa tarehe, hatimaye amekata tamaa na anampigia simu yule aliyemwambia aje ampe mtaji, amezima simu, kwa sababu kuna ulimwengu mwingine umezuia mema ambayo ulikuwa umeahidiwa na mtu. Leo tutafungua hapo, leo tutafungua. Utapigwa tena danadana. Ukipigwa danadana, maana yake kuna kitu kimezuia mema kwa ajili yako. Kuna mtu mmoja ameahidiwa kazi, tena akaambiwa kesho naanza. Ukienda bosi hayupo, kafiwa, amesafiri. Mimi kitu changu huwa hakipigwi danadana, hakipigwi danadana, na wewe kisipigwe danadana. Usikubali kuteswa na usikubali kuonewa kilicho haki yako. Lazima kikupate, lazima kikujilie.
Hizo nguvu tunazitumia katika kutamka na kunena juu ya yale ambayo Mungu ametuambia yatatupata, yatatupata, yatatokea, yatatokea. Tunayazuia yasitokee, hayatokei. That's all. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ruhusu kilicho haki yako. Kuna watu hapa wamechumbiwa. Amechumbiwa we. Mwisho anasema ngoja mimi nikajitume kwa mwanaume yeyote tu. Wapo mabinti hata huko wametoka wameenda kujioza huko. Anasema yeyote tu utakayekutana naye nioe. Anakuoa, anaenda kukutumia. Mua ukila unameza maganda. Nauliza wanangu, ukitafuna mua unakulaga na maganda unameza? Ni nguruwe tu anaweza kula maganda. Yaani ukishatafunwa unatupwa. Unacheka. Si ni kweli? Wangapi waliwahi kumeza maganda ya miwa? Labda Ngorosi aliwahi kula maganda ya miwa akameza. Kushi inazuia. Leo kushi haitazuia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tutaziambia pepo kuu za dunia zilizoshikilia uchumi wako, zilizoshikilia mambo yako, ziachie. Ndio maana ya kutumia mamlaka ya ufunguo wa ufalme, sio kukesha milimani. Kuna watu wanaenda milimani. Nashukuru Rugera imejengwa. Kuna watu walikuwa na shida Rugera kule milimani, eti wanamtafuta Mungu aweze kuwasikiliza. Mungu hawezi kusikiliza kwa sababu unaombea kwenye mawe au vichakani. Huo ni uchawi. Kwani ukija kanisani Mungu atakusikia? Au ukiwa chumbani kwako? Mungu haombi kwa kutumia nguvu. Unaweza ukawa umelala hata kwenye godoro, unalala unagaragara, unamwambia Mungu, niko hapa, nione Baba, niko tayari hapa, fanya upendalo wewe, tenda mapenzi yako, hata kitandani. Kwani mimi naongeaga wapi? Kuna mtu mmoja ananiambia eti ashuke kitandani aanze kupiga magoti. Mimi sipigi magoti kusababisha kuja kuugua uzeeni. Angalia wanaopigaga magoti wakifika miaka kama ya kwangu hapa hawezi kutembea. Usiote sumu mwanangu. Mungu haombwi kama unavyofikiri. Yaani hata kitandani pale unaweza ukaongea na Mungu. Si Mungu tunaye? Kama tunaye hapa, kwa nini upige magoti? Ina maana Mungu ni wa magoti, Mungu ni wa mateso, ndio Mungu akusikie. Nauliza nyie mnaopigaga magoti, ati piga magoti, tupige magoti, acha ujinga. Tupige magoti ya nini? Tusujudu. Kusujudu sio kuinama. Kusujudu ni kicho kilichoko ndani ya mtu, anavyomheshimu Mungu na anavyomuogopa Mungu, ndio kicho, ndio kusujudu, sio vitendo vya mwilini hapa. Unatembea umefunga hata mikono hapa, tembea kwa uhuru. Wewe ni mtu huru, umewekwa huru, mbali na mateso, mbali na magonjwa, mbali na dhambi. Amini hivyo kwamba mimi siwezi kuhesabiwa dhambi kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Tunapofanya maombi tunafunga kazi zote za shetani, kwa sababu tumefungulia mambo mema yaweze kutokea kwenye maisha yetu. Katika njia hii ya kufunga na kufungua, ni muhimu sana kwa mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu, sio anayeongozwa na dini yake au liturujia au kalenda ya mwaka. Wenzetu wana kalenda ya mwaka, hata mahubiri. Ukienda Bukoba unakuta mahubiri ndio yale yaliyohubiriwa Dar es Salaam. Roho Mtakatifu huyo au ni mawazo ya mtu. Kwa mfano hapa mimi nikihubiri, hakuna kalenda inayoonyesha kwamba nimehubiri nini. Lakini ukienda kwenye kanisa lingine la kiroho linaloongozwa na Roho Mtakatifu, utakuta wamehubiri hicho hicho, hata kama tafsiri zilikuwa tofauti, lakini ujumbe ni wa aina hii moja. Kwa hiyo tunapofunga na kufungua, tukiongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu katika maombi tunayoyaomba, ujue tutapata kibali mbele za Mungu. Na kwa kuwa mwaka huu ni mwezi wa kibali, huu mwezi wa kibali kwa nani? Na umeshaona kibali, si ndio? Umeona kibali, vitu vyenu mmefanya, sasa hivi unaanza kutaabika. Ndio maana leo mmeongezeka, kwa sababu mmeanza kuona matunda ya mwezi kwamba ni mwezi wa nini? Wa kibali. Mwezi wa Fungue kila, kuna vitu vilivyokwisha fungwa katika ulimwengu wa roho na kuna vilivyokwisha funguliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano sasa hivi wewe, ngoja niwaulize, kuna mtu anayemwomba Mungu ampe chakula kwenye kanisa letu? Yaani unakaa chini unaanza kumwambia Mungu, naomba unipe hata chakula. Yupo anayeomba chakula? Yupo? Kama upo tukusaidie. Usimuombe Mungu chakula, kwa sababu ni kitu ambacho tayari kipo kwa ajili yako. Ndio maana Mungu ameweka tumbo. Sasa kama Mungu ameweka tumbo na kinywa chakula, maana yake tumbo linatakiwa lipokee chakula kutoka kwenye kinywa. Ngoja niulize swali. Ukitaka kunywa maji, nauliza swali, mko tayari? Ukitaka kunywa maji, ngoja nikae hapa labda mtaniona vizuri. Bomba lile pale, mmeliona lile bomba? Si lina maji? Sasa hivi tuanze kuiambia, nafungua koki ya maji na achama sasa maji yaje mdomoni. Unaweza? Walokole wanaweza wakajaribu kwamba sasa nataka tujaribu imani. Kwa jina la Yesu nafungua koki na achama sasa maji yaje yatoka. Si ni ujinga? Maji yapo, yanatakiwa uchukue hatua, uende uifungue koki, alafu uchukue kikombe ukinge. Hatua ya pili ni kuachama. Huwezi kufunga mdomo ukasema maji yataingia hata kama nimefunga kwa jina la Yesu. Huo si uchiza ni huo. Na walokole wengi wanafanya vituko, kitu ambacho tayari kiko kwenye uwezo wake, bado anamwambia Mungu maji yatoke pale yamfuate. Kwa ni kumjaribu Mungu. Unataka kula chakula, si lazima utwange mahindi uyakoboe kama unataka kula sembe au unataka kula dona, si lazima utwange, si ni kweli? Haya, niambie mahindi yatoke kwenye mfuko pale, yaende mashine yenyewe, na unamuomba Mungu sasa mahindi yageuke kuwa unga wa sembe. Si ujinga? Unajua kuna vitu vingine tunapoteza muda, na wakati mwingine Mungu anasema ondoeni kelele. Ukikosa maarifa utatumia nguvu nyingi kupiga mbu kwa bunduki. Mtu mmoja ameandika siui mende kwa bunduki. Nafikiri alisikia maneno niliyokuwa nahubiri. Kufunga si kufunga chakula, ni kufungua, ni kufunga vitu vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho vinavyokuja kutupata. Kufungulia ni kufungulia mema yanayotoka kwa Mungu yaliyo haki yetu yaje yatupate. Yale yaliyoko kwenye uwezo wako, uhitaji kumwambia Mungu atende. Chakula, maji, kuoga, uwezo ukamwambia Mungu sasa naomba unitakase, mvua ya baraka ishuke inioshe sasa, na nimeshavua nguo sasa, maji yatoke kwenye bakuli yaanze kuja. Unajua wakati mwingine tunafanya vituko. Mimi nasema walokole wengi wanafanya vituko. Kutoa pepo wanatumia nguvu zao. Nenda, toka, toka, umtishi pepo. Pepo atoka kwa sababu unatumia sauti. Mimi nikisha kuja hapa najua pepo wote wamekuja. Kama wamekuja wameingia huko tayari, mimi nimeshawateka. Yesu aliposema haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba, maana yake mamlaka iliyomkaa yule mtu umeikamata, umeitiisha, haina mamlaka juu ya yule unayekwenda kumfungua. Tayari unao uwezo wa kumfungua, si kwa sababu ya kutumia nguvu na sauti. Mimi sitoi pepo kwa sauti. Nikitoa sauti nina sababu, na kama sijasikia kutoa sauti sitoi. Nitakugusa wewe neno. Ukisema mbona sijasikia sauti yako? Sauti sio inayotoa pepo, ni mamlaka iliyoko ndani. Haleluya. Wana wa Mungu, tukitumia hizi kanuni za kufunga na kufungua, yaani wewe utakuwa unacheka mwenyewe. Nimesema hivi, huwezi kuniona mimi naomba. Ukikaa na mimi huwezi kuona naombea hata chakula. Chakula kibarikiwe.
Kula ule, kula. Mungu alichokitakasa mwanadamu hawezi kukiita kinajisi. Kwa hiyo sisi tunafunga mawazo mabaya kutoka kwa shetani yanayotutenganisha, yanayotukorofisha, yanayotufarakanisha. Wewe unachotakiwa kufanya ni kumwamini Mungu kwamba mimi ni wa Mungu na kila ninachokula ni cha Mungu, ninachovaa ni cha Mungu, ninatembea kwa sababu ya Mungu, ninaishi kwa ajili ya Mungu. Basi vitu vidogo vidogo visikutenganishe. Tumia mamlaka, tumia funguo za ufalme, tumia funguo za nini? Za ufalme. Kwa hiyo Wakristo wengi vitu ambavyo viko kwenye uwezo wao bado wanamwambia Mungu. Ngoja niulize swali lingine. Umetoka kuoga, umejisugua na taulo, umekauka. Haya, unaomba sasa. Haya, chupi njoo. Vesti, haya njoo. Shati kuja. Suruali kuja. Socks, haya. Saa hata wachawi hawana uwezo wa kuita nguo wavalishwe. Sisi wana wa Mungu, vile ambavyo tumepewa uwezo au viko ndani ya uwezo wetu, tunavifanya kwa mikono yetu. Ndio maana Mungu ametupa akili. Ngoja nikwambie, akili ya kichwani inakuonyesha kwamba huyu ni mtu, mwanamke amevaa gauni ya rangi fulani, hii ni kamera, huyu ni mpiga picha, hii ni maiki, huu ni mti, hii ni choo, hili ni jiko, hii ni bafu, hii ni kitanda. Ndio kazi ya akili, kupambanua vitu vilivyoko kwenye ulimwengu wa mwili. Vitu vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho tumepewa kupitia Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia mambo ya rohoni, mambo ya asili yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa vile ambavyo hatuna uwezo navyo vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho, ndivyo ambavyo tunatumia kufunga na kufungua. Lakini vilivyoko kwenye ulimwengu wetu wa mwili, hivyo tunavifanya. Nitaanza kuomba, hatimaye utapata nafasi na wewe ya kuomba. Baadaye tutafungulia mema yaliyo haki yetu yatujie, na mwisho tutaziondoa nguvu za giza zilizoko kwenye vitu vyako, iwe mwili wako, afya yako, maisha yako, tutaondoa na tutakuwa na maombi ya kushindana. Sawa sawa, tuko tayari? Bwana Yesu uliyenituma katika nchi ya ugeni ili kuleta habari njema kwa wanyenyekevu na pia kutangaza ujumbe wa mateka na wafungwa kufunguliwa kwao, na wale waliosetwa na kutekwa wapate uhuru wao. Jioni ya leo ulitangaza ya kwamba ni siku ya kuomba maombi ya kushindana, lakini tunaanza kufunga kila mamlaka iliyotenda kazi juu ya watu hawa. Wengine wameamka wakakutana na vitu ambavyo hawakutarajia kuvipata au kuviona. Kuna vitu ambavyo vimesababisha ukengeufu kwenye maisha yao, na vingine vimedororesha imani yao au vimedhoofisha imani yao kwa sababu ya mamlaka za giza. Jioni ya leo, kwa kuwa umetupa mamlaka na funguo za ufalme kufunga mambo mabaya yasiwapate kwenye maisha yao, jioni ya leo ninafunga kila mamlaka iliyo kinyume na maisha ya watu hawa ambao wametoka kwenye nafasi zao, kwenye nchi yao, wakaja mahali hapa kwa ajili ya kuja kusikiliza neno lako na kuja kuomba na kunyenyekea na kuziacha njia zao, ili Mungu upate kuwaponya na kuiponya nchi. Ninaomba katika jina la Yesu, kila aina ya mamlaka, kila aina ya nguvu ambazo zimesababisha vifungo mbalimbali kwenye maisha yao, nazifunga. Mapepo nayafunga yanayosababisha magonjwa, nafunga majini yanayosababisha utasa, yanayosababisha kutokuzaa, yanayosababisha count sperms, yanayosababisha upungufu wa nguvu za kiume, yanayosababisha upungufu Chafu, wanasababisha magonjwa ya namna mbalimbali, wanasababisha udhaifu wa namna mbalimbali katika mili, katika mioyo na katika maisha. Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya uonevu uliofanywa na mamlaka za giza, kila aina ya mateso yaliyofanywa na mamlaka za giza, kila aina ya mateso yaliyosababishwa na mawakala wa giza, magonjwa, udhaifu, pepo wa udhaifu, ajali, vifo vya ghafla katika familia, watu wanakufa kabla ya umri wao, watoto wachanga wanakufa, mimba zinaharibika. Tunafunga kila aina ya maonevu, tunafunga kila aina ya mateso kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa umenipa mamlaka ya kufunga sasa, hata mbinguni tunafunga ili vitu vyote vilivyoachiliwa vilivyo vibaya viweze kutupata na kutujilia kwenye maisha yetu. Na vifunga kwa jina la Yesu. Ninafunga ajali, ninafunga mikosi, ninafunga watu wabaya, ninafunga nguvu za giza, ninafunga wachawi. Funga kwa jina la Yesu. Sasa achilia, anza kufunga sasa. Funga kwa mamlaka, funga mahali popote, funga kwenye kazi yako, funga kwenye ndoa yako, funga kwa mke wako, funga kwa watoto wako, funga hiyo roho ya utasa, funga hayo magonjwa, funga kuonewa, funga kuteswa, funga kukataliwa, funga roho mbaya, funga watu wanaokunenea mabaya, funga wanaokuapiza, funga wanaokulaani, funga vitu vibaya vinavyowekwa njia panda. Funga kwa jina la Yesu. Funga majini, funga mapepo, funga nguvu za giza, funga roho mbaya, funga watu wabaya, funga uchawi, funga roho chafu, funga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funga gari lako lisigongwe, funga gari lako lisiumizwe, funga usiumizwe. Funga, funga, funga. Funga. Mamlaka ya mbingu inajua kwamba kuna watoto wake wamekuja hapa kufunga mamlaka zote za giza, kufunga nguvu za giza. Bwana ametuma mamlaka juu ya nyoka na nguvu zote za yule ambaye adui. Funga kwa jina la Yesu. Funga uchawi, funga magonjwa, tarewa, funga mateso, funga, funga, funga. Mahali popote ambapo kuna maonevu, ambapo kuna mateso, ambapo kuna magonjwa, ambapo kuna udhaifu, ambapo kuna mateso, funga. Funga ajali zisikupate. Funga ajali zisipate watu wa nyumbani mwako. Funga vifo visiwapate watoto wako. Funga, funga, funga. Kuonewa basi, kuteswa basi, ajali basi, magonjwa basi, mikosi basi, kukataliwa basi. Funga, funga kila kitu. Funga roho ya utasa iliyoshikilia tumbo lako. Funga roho ya ugumba iliyoshikilia mume wako.
Nafunga mawakala wa giza waliosababisha maonevu juu ya maisha yako, uharibifu uliokupata kwenye maisha yako, na ufunga kutoka kwenye mamlaka za giza. Uchawi wowote uliofanyika juu yako, mitego yoyote walioifanya juu yako, maapizo na manuizo waliofanya juu yako, na yafunga kwa jina la Yesu. Funga, funga, funga. Asante Roho Mtakatifu. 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 Asante Baba wa mbinguni. Asante Yesu. Asante kwa kuwafungulia watu mifungo. Asante kwa kuwaondoa kwenye mifungo. Asante kwa kuwatoa kwenye mateso. Asante kwa kuwatoa kwenye kuonewa. Asante kwa kuwatoa kwenye mitego. Waliofungwa tunawafungulia. Yeyote yule aliyezuiliwa kupata mema kutoka kwa Bwana yaliyo haki yake, jioni ya leo ninafungua tumbo la uzao likafunguke. Kiuno kinachotoa mbegu za kiume na kufungua kwa jina la Yesu. Watoto wanafunguliwa kutoka kwenye tumbo la uzao. Nafungua, nafungua kwa jina la Yesu Kristo. Na kufungua toka mamlaka za giza, toka mashimoni, toka mapangoni, toka baharini, toka kuzimu, kwa jina la Yesu. Toka huko uliko, mashimoni toka, mapangoni toka, makaburini toka, kutokuzaa toka, utasa toka. Waachie watu hawa, nuksi na mikosi iliyowatamia, iliyowashikilia, iwaachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, kila kifungo ambacho kimesababishwa na wakala wa giza kiachie maisha yako. Nafungulia yaliyo haki yako yaje juu yako. Nafungulia baraka za Mungu ziwe juu yako. Nafungulia uzao, nafungulia watoto wa kike na wa kiume, nafungulia kazi, nafungulia biashara, nafungulia vilivyofungwa, nafungulia mema, nafungulia yaliyo haki yako yawe juu yako. Fungulia, fungulia baraka, fungulia afya, fungulia amani, fungulia baraka, fungulia amani, fungulia baraka, fungulia baraka, fungulia amani, fungulia ushindi, fungulia mafanikio, fungulia upendo wa Mungu uje juu yako. Roho ya kuteswa tumeifunga, roho ya kuonewa tumeifunga, roho ya utasa tumeifunga, roho ya kuonewa na majini na mapepo, majini mahaba tumeifunga, roho za wachawi wanaokutesa asubuhi, mchana na jioni, ambako Lusifa anatenda kazi kwenye mwili wako, hatatenda wala hatakugusa, maana tumeondoa nguvu za giza zozote kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye mlango wa hema yako, kwenye biashara yako, kwa watoto wako, kwenye maisha yako. Tunafungulia baraka za Mungu juu ya maisha yako. Asante Yesu, asante Yesu. Tupigie Bwana makofi, tumshangilie Bwana.